Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutoa taarifa hii kwamba nimerudi Zanzibar. Nilikuwa Dar es Salaam takriban wiki 2 kwa ajili ya shughuli nyingine, kwa ajili ya watu kuombea dua, lakini pia kuuza dawa zetu hizi za kisuna. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wale watu wote waliotumia dawa zangu, basi Mwenyezi Mungu awaponeshe maradhi yake, awaponeshe maradhi yao. Lakini pia nikaona nitoe taarifa hii baada ya leo kuingia katika kisiwa cha Zanzibar kwamba nimerudi Zanzibar. Kwa watu wote ambao wanahitaji kupata dua, visomo mbalimbali, tiba za maradhi mbalimbali, basi wakaribie katika ofisi yangu Zanzibar, na insha Allah watapata dua na visomo vya aina mbalimbali. Kuna dawa nyingi hapa ninazo, dawa za maradhi ya maumivu ya viungo. Nasema dawa hii inatibu maumivu ya viungo, huondosha ganzi katika mwili, huondosha ganzi katika viungo na huondosha maumivu ya chini ya nyonga, lakini huondosha maumivu katika mwili, lakini pia huondosha maumivu ya chini ya kitovu, lakini huongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na ganzi katika mwili, ganzi katika viungo, viungo vyako vinauma, mikono inauma, miguu inauma, kiuno, nyonga inauma, basi dawa ya kuondosha ganzi katika mwili hii hapa ipo, na maumivu ya viungo. Lakini pia na dawa ya tezi dume hii, kuna dawa ya tezi dume hii pia tunazo, anasema inatibu tezi dume, husafisha mkojo mchafu, huongeza nguvu za kiume, lakini hutia nguvu mwilini, lakini pia hupunguza kukojoa mara kwa mara. Pia dawa ya tezi dume ninayo. Lakini pia kuna dawa ya gesi hii, dawa zote zinazo gesi. Sema gesi hutibu gesi tumboni, gesi inayotembea mwilini, maumivu ya tumbo, inasafisha tumbo na maumivu ya chini ya kitovu yote inatibika. Kwa hiyo dawa ninazo nyingi sana. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, insha Allah, nilikuwa Dar es Salaam wiki 2 nyuma, na waliobahatika kuona na mimi basi umeona na mimi, lakini kwa wakazi wa Zanzibar nimekuja sasa Zanzibar kwa ajili yenu. Kwa nimerudi Zanzibar jana. Tunamwomba Allah tufanye pesi. Kwa karibuni sana katika ofisi yangu kwa ajili ya kupata tiba na kupata dua za maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi insha Allah. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitafute kwa namba zangu za WhatsApp. Nipo Zanzibar kwa muda. Kuna muda nitakuwepo Dar es Salaam, kuna muda nitakuwepo Zanzibar. Kwa sasa hivi nipo Zanzibar. Chukua namba zangu za WhatsApp hizo ili uwahi mapema kwa ajili ya kupata tiba za maradhi mbalimbali, lakini pia upate visomo na dua za aina mbalimbali. Kuna watu wamefungwa biashara zendi, Mwenyezi Mungu awafungulie biashara zao. Kwa hiyo hii ni taarifa tu nimeamua kutoa kama sasa nimerudi Zanzibar, nipo Zanzibar. Karibuni sana. Mwenyezi Mungu akufanyie mepesi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.